Leo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2024 klabu ya Yanga imeingia mahusiano na hospitali ya Aga Khan. Akizungumza mbele ya vyombo vya habari, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said anasema lengo la klabu ya Yanga kuingia mahusiano na hospitali ya Aga Khan ni kuwafikia wanachama wetu katika huduma za afya kwa bei pungufu. Tunafahamu kuna watu wanafikiria kuwa hospitali ya Aga Khan ni hospitali ya bei ghali, lakini niwatoe wasiwasi, mtakapokwenda kwenye matawi ya Aga Khan maeneo mliopo kwa kutumia kadi za wanachama za Yanga, Engineer Hersi Said itakuwa ni bei rahisi. Anasema wanachama wa Yanga mwenye kadi ya wanachama ambayo ni kadi hai atapata punguzo la gharama baada ya kutibiwa katika hospitali ya Aga Khan. Zungumza mengi sana. Sasa klabu ya Young Africans Sports Club imesaini mkataba wa miaka miwili na hospitali ya Aga Khan kwa ajili ya wachezaji kufanyiwa vipimo vya afya bure na wanachama wetu kupata punguzo kubwa la bei wanapokwenda kutibiwa kwenye hospitali ya Aga Khan akiwa na kadi za wanachama. Sasa hapa ni maneno ambayo ameyazungumza Engineer Hersi Said wakati wa makubaliano ama wakati wa kusaini mkataba hiyo. Tumsikilize Engineer Hersi Said.
Kupata nafasi ya kukutana leo katika siku hii kubwa ya kihistoria. Lakini nichukue pia fursa hii kumshukuru sana Chief Executive Officer, my brother Sisao Konta from Aga Khan, with all the leaders of Aga Khan that are here today. Thank you very much for making this happen. Nichukue pia fursa hii kumshukuru mtendaji mkuu wa Club Young Africans Andre Mtine pamoja na watendaji wote ambao wameambatana. Kwa kipekee kabisa, ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa jukumu moja la kusaini makubaliano kati ya Club ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa taifa letu la Tanzania, pamoja na taasisi kubwa ya afya barani katika taifa letu la Tanzania lakini pia duniani, la Aga Khan. Taasisi kubwa hizi mbili leo zinakutana pamoja kusaini makubaliano ya partnership ya kimahusiano. Makubaliano hayo yatakayokwenda kuwa na faida kubwa zifuatazo. Ya kwanza ni kujenga afya bora kwa jamii yetu kwa ujumla kwa kuwa na programu kadhaa zitakazoweza kuleta elimu ya afya kwa wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia taifa kwa ujumla. Wote mnafahamu ukubwa wa klabu ya Young Africans katika kuleta msukumo wa kijamii, especially kwenye maendeleo ya jamii, na moja katika eneo muhimu ambalo kwetu sisi tumeliona ni eneo la afya. Na kama hatutakuwa na wanachama na taifa ambalo halina afya, hata maendeleo ya michezo kwenye taifa letu, lakini maendeleo